Majina yangu ni Ernest Jeremia Alfayo Molel, ni mzaliwa wa hapa kijiji cha Oldadai. Okay.
Na asubuhi mlimkuta mwili wake katika mazingira gani? Alikuwa amevaaje?
Kavaa gauni, nafikiri gauni la huyo mwenza wake.
Mlimkuta amevaa nini?
Gauni.
Gauni la huyo mpenzi wake. Na chini amevaa nini?
Sijajua, sikuangalia chini, maana baada ya kuona tu gauni nikachanganyikiwa, nikawa namnikata kamba. Sijui kama alikuwa na viatu.
Ni kijana wako wangapi huyu?
Ni first born. Yeah.
Labda na miaka mingapi?
Ana miaka 32, alizaliwa 94. Yeah, April 94.
Labda alijinyonga kwenye mazingira gani na kutumia nini?
Naona ni mkanda wa begi.
Alichukua mkanda wa begi. Na hiyo ilikuwa ni alfajiri sana, watu hawapitipiti huku labda
Kwa kweli watu hawapiti huku. Hapana, hamna nani makazi mengine ya watu huko pembeni zaidi ya ndugu yake hapa, mtoto wa mdogo wangu, mjomba wangu. Ni bahati tu huyu kijana mdogo wangu mwingine wa kuzaliwa anaishi hapa jirani. Kwa hiyo nafikiri watoto wakati wanaenda washroom wakaona, maana ilikuwa ni hadharani pale. Sasa nafikiri wakati watoto wanaingia washroom akawa wameona, ndio akatukimbilia.
Katika barua aliyoandika ameacha maneno gani zaidi?
Ni kuhusu mpenzi wake kwamba mpenzi wangu nakupenda, nilisema kwamba nikiachana na wewe mwisho wangu ni kujiua, lakini nakupenda, vitu vyako vyote nimeacha salama. Kwa sababu alikuwa na huyu ni kijana wangu ni fundi umeme, alikuwa anajishughulisha na mambo ya umeme. Yeah. Na walikuwa wamefungua biashara ya kuuza nguo za jumla, nguo na soda na maji pale Ngulelo. Yeah.
Nasikitika kupoteza nguvu kazi, maana katika hii dunia hii tayari ashaondoka.
Naitwa Lomayani Ngoisilale Kivuyo, mwenyekiti wa kijiji cha Oldadai. Hapa tupo kitongoji cha Mapera ndani ya kijiji cha Oldadai, ambako kuna tukio limetokea hapa la kijana wetu Elirehema kuchukua maamuzi mabaya kujinyonga. Nilifika kwenye eneo la tukio nilikuta mwili ulishalala chini kwa sababu baba yake alichukua hatua ya kumshusha chini, kama ambavyo mnaona kamba iliyoko hapo, alikuwa amejitundika hapo. Kwa hiyo baba yake katika harakati ya kumuokoa akifikiri anaweza kawa hai, basi ndio maana akachukua maamuzi ya kukata hiyo kamba na baadaye mwili kushuka chini, lakini ukiwa umesha kufa.
Kuna barua ameandika, wewe kama mwenyekiti umeipitia?
Kuna barua ameandika, kuna ujumbe ameandika, ndio.
Anasemaje? Anasemaje?
Huo ujumbe unahusiana na mpenzi wake ambaye alikuwa anaishi naye. Alikuwa anaishi naye kimahusiano. Lakini pia walikuwa wanashirikiana kufanya kazi pamoja japo hajamuoa.
Labda ameandika hiyo ujumbe.
Ujumbe huo ni ya kwamba asisumbuliwe binti yule ambaye anaitwa Bahati kwa sababu hajahusika na jambo lolote.
Huyo binti alikuwa anasoma wapi?
Sijui anakosoma kwa kweli.
Lakini ni binti wa chuo.
Ya, ni binti wa chuo kwa maelezo. Amemtakia tu heri ya maisha, na kumwahidi kwamba vitu vyake ambavyo alikuwa navyo amevihifadhi, amemtunzia. Kwa hiyo vipo, atavichukua. Sijaangalia kama amevaa mavazi gani, lakini kuna usemi kwamba amevalia vazi juu ya mavazi yake amevalia vazi la kike. Miguu sasa, miguu mwili usilimesha kuwa hivyo, kwa hiyo miguu haikuwa na viatu yoyote. Hajataja sababu ya kifo. Basi tu amesema kwenye ujumbe ule kwamba alishaweka ahadi kwamba siku anaachana na huyo binti itakuwa ndio siku ya mwisho ya maisha yake kuishi duniani. Kwa maelezo hayo inawezekana ndio ikawa hivyo.
Kwa watu wanaosema waliowahi, alikuwa amevaa gauni la mpenzi wake, ambapo tunasema ni mpenzi maana bado hawajaoana. Dazo ni kijana mtaratibu sana, hana maneno na mtu, hajawahi gombana na mtu, hana ugomvi wowote na mtu, hana kampani za kijinga. Ni vijana ambao tunawategemea kwa kweli katika kijiji chetu. Hanaga maneno. Dazo huwa hatumii vinywaji, Kwa sababu pia ni mtu yuko karibu sana na kanisa, sio mtu wa kunywa kunywa, sio mtu wa magenge ambao hayana maana. Kwa kweli ni mstaarabu, mtaratibu na ni mtu yuko mara nyingi karibu na kanisa. Na sana barua aliyoacha ilikuwa inasema kwamba mpenzi wake asilaumiwe, maamuzi hayo ameyachukua yeye mwenyewe, na sana sana ni ahadi nafikiri alijiwekea yeye na mpenzi wake kwamba siku tukiachana mimi na wewe ndio siku ya uhai wangu na mimi utakapoondoka. Ndio maelezo aliyotoa kwenye barua. Kwenye umri 30 na miaka 30 na kitu.
Alikuwa bado hajaoa.
Bado hajaoa. Walikuwa wanaishi tu.
Na labda alikuwa anaishi kwa wazazi wake, alikuwa anaishi wapi?
Hapa tunapoongea hapa ndio nyumbani kwa Dazi. Amepambana, alikuwa katika harakati za ujenzi. Kweli nilichojifunza ni pale huwa Dazi ni mtaratibu, kwa hiyo jambo lake huwa hamuhusishi mtu. Angemhusisha mtu, mimi naamini umauti usingemkuta, angepata ushauri kwa watu. Ni ushauri wangu kwa vijana ni kwamba kwanza jambo linapotokea, kabla hujachukua maamuzi, tafuta mtu mshirikishe. Ukimshirikisha tatizo litatatulika.
In the words of Martin Luther King Jr., the function of education is to teach one to think intensively and to think critically. Intelligence plus character, that is the goal of true education. This we seek to interpret by providing a convenient and serene learning environment which encourages creativity and innovation while instilling discipline and leadership character as well as God-fearing students. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Established with a mission to prepare students for leadership roles and provide opportunities in the competitive world. From humble beginnings, Kilifi International School has grown to become a formidable educational institution in Kenya, offering the best in holistic result-oriented preschool where our early year foundation stage admits learners between 2.5 and 5.5 years of age in playgroup, Kindergarten 1 K1, and Kindergarten 2 K2. We focus on three main core subjects: numeracy, literacy, and world around us. Junior school, where we offer comprehensive programs like music, art, PE, and foreign languages to learners between 6 years of age to 11 years of age. And senior school, where we offer an educational experience for our students in O and L levels to prepare them for further studies and career paths. We invite you to explore our senior school section to learn more about our programs and vibrant community that awaits your child. We also offer foreign languages, which include French, Mandarin, and German. Our classes are kept relatively small to ensure personalized attention and active student engagement. We believe in providing exceptional facilities that inspires a transformative learning experience for our students. Dynamic and modern library, modern physics, chemistry, and biology lab,